Reli inajengwa. Wacha tu barabara ya kwetu. Barabara zinajengwa, si maendeleo hayo? Mimi naona hata ofisi ya kijiji mmemaliza nyinyi kujenga. Si maendeleo hayo? Chini ya serikali gani? Ya CCM. Tunayo zahanati hapo. Chini ya serikali gani? Sasa tunataka kuipanua tena. Kwa serikali gani? Barabara hii ya kwetu inajengwa na nani? CCM. Sasa unaona tuna jambo la kusema. Yaani sio porojo. Yaani sio porojo tu. Kama wao wakisimama wanapiga porojo. Sisi tunasema kazi hii imefanya Chama cha Mapinduzi.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM wilaya ya Arumeru ambaye pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, Comrade Henry Obedi Ole Mejoli amefanya ziara katika kata ya Sambasha na kukutana na wajumbe wa halmashauri kuu ya kata hiyo ya Sambasha. Comrade Henry Obedi Ole Mejoli ni mlezi wa CCM wa kata hiyo ya Sambasha, ambapo ametumia fursa hiyo kuongea na viongozi hao wa kata hiyo na kuhamasisha kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu 2024. Comrade Henry Obedi Ole Mejoli ametumia fursa hiyo kuhamasisha kwamba wana kila sababu kushiriki katika uchaguzi huo wa Novemba 27, 2024 na kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi CCM kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa.
Nipofia Sambasha na mkutano ya awali mshiriki lakini pia nilipofia kama kata ya
Aidha, amewahimiza wale wote wenye sifa za kugombea nafasi hiyo wasisite kujitokeza kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kitongoji ama mjumbe wa halmashauri kuu ya serikali. Aidha, amewataka kuhakikisha kuwa Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo. Akizungumzia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Comrade Henry Obedi Ole Mejoli amesema kuwa wana kila sababu kuhakikisha kuwa CCM inapata ushindi wa kishindo katika uchaguzi huo mwaka 2025. Amesema hakuna sababu yoyote ya kupoteza kata hiyo, hakuna sababu ya kukosa kura za kutosha za mbunge na kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima wahakikishe kuwa anapata ushindi wa kishindo katika kata hiyo. Kura za heshima, kura nyingi, kura za kutosha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Bila kuongoza na kiongozi
Naye mwenyekiti wa CCM wa kata hiyo ya Sambasha, Comrade Raymond Molel, amesema kuwa Chama cha Mapinduzi kiko imara katika kata hiyo ya Sambasha na kwamba wamejiandaa vizuri kuhakikisha kuwa chama kinapata ushindi katika kata hiyo ya Sambasha.
ili wananchi waweze kupata huduma nyumbani. Kwa hiyo mwenyekiti unakuta mwenyekiti wa kijiji hapa na wenyeviti wengine wako kule. Wale watu wamesumbua Kwa hiyo tunaona kwamba mwenyekiti anakutii sana sasa majukumu na mambo,
Aidha, ameshukuru na kumpongeza mlezi wa kata hiyo Henry Obedi Ole Mejoli kwa kufika na kuongea mengi kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan kukiimarisha chama hicho.
lakini pia umesikia mheshimiwa amesema hapa undugu kwenye Chama cha Mapinduzi, kwenye uchaguzi wa serikali hii, Chama cha Mapinduzi hatuhitaji undugu, hatuhitaji urafiki. Tukisikuta huko wewe kwenu, kwanza kila mtu ana haki ya kugombania, si ndio? Hata ikiwa ndugu yako, sawa, hata kama baba yako, hata kama ni mtoto wako, hata kama ni nani, sawa. Hakikisha ni yule mtu anayependwa ndani ya chama na wananchi, si ndio?
Akizungumzia utekelezaji wa ilani ya chama hicho, amesema kuwa ilani imetekelezwa kwa asilimia kubwa na serikali katika kata hiyo na kwamba mambo yanaenda vizuri.
Usimpende kwa sababu ndugu yako, Na baada ya kumaliza kumchagua kiongozi, mpende msaidie, sio tena
Akizungumzia kuhusu swala la miundombinu mbalimbali ya barabara, afya, elimu, maji, umeme, amesema vyote hivyo serikali inayoongozwa na Dr.
mwisho wa siku unampoteza kiongozi. Kuna viongozi wazuri, lakini mwisho wa siku wanasema tusitaki kwa sababu hata chama yenyewe nasema Kwa hiyo tumvute kwa tumpunguze chombo hiki, tumlee, unamlea kama mwanao, wewe mwenyewe kwako.
Samia Suluhu Hassan imeendelea kuviimarisha na kuhakikisha kuwa mambo yanakwenda vizuri.
Sio sawa, sio?
Naye mlezi wa kata hiyo Comrade Henry Obedi Ole Mejoli amesema kuwa hakuna sababu yoyote ile ya kuhakikisha kwamba CCM inakosa ushindi wa kishindo katika kata hiyo, kwani serikali inayoongozwa na Dr.
Hiyo ndio
Samia Suluhu Hassan imejitahidi kuhakikisha kuwa ilani imetekelezwa ipasavyo. Akizungumzia kuhusu ujenzi wa barabara ya kiwango cha lami kutoka Miazini Timbolo mpaka Ngaramtoni, amesema yote hiyo ni utekelezaji wa ilani hiyo ya CCM. Amesema mambo mengi yametekelezwa ikiwemo masuala ya maji, barabara, umeme, afya, elimu Vyote hivyo vina kila sababu ya kuiheshimisha CCM kwa kuipa kura za kutosha viongozi wanaogombea kupitia chama hicho.
Mheshimiwa rafiki yetu, ndugu yetu, kaka yetu, lakini pia kiongozi wetu wa chama na mlezi wetu wa kata ya Sambasha,
Nao wananchi, wanachama na wakereketwa wa CCM katika kata hiyo wamempongeza sana mlezi wa kata hiyo Mheshimiwa Comrade Henry Obedi Olemejoli kwa kupangiwa kuisimamia kata hiyo ya Sambasha.
Kamati ile ya